Bana, mambo vipi mwanamichezo, mwandishi na mchambuzi wa soka Tanzania aliyehama kutoka Wasafi kwenda Clown FM, Hans Rafael, baada ya msimu kutamatika, na yeye amekuja na listi ya wachezaji 11 kwenye kikosi chake bora, Best Squad 2023-2024 starting 11. Anasema golikipa ni Ley Matampi akishika milingoti mitatu mbele ya Djigui Diarra ambaye ameshindwa kwa clean sheet. Ndicho kigezo kikubwa cha kumweka langoni Ley Matampi. Upande wa kulia anamweka Yao Kouassi Attohoula wa Young Africans, kushoto anamweka Pascal Msindo wa Azam FC, mabeki wa kati ni Ibrahim Bacca na Dickson Job, wote kutoka Young Africans. Viungo Aucho Waridi kutoka Young Africans, Faisal Salum Abdallah Feitoto kutoka Azam FC na Stephen Aziz Ki kutoka Young Africans, top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 2023-2024, magoli 21 katika safu ya kiungo mshambuliaji, kuibuka kinara wa ufungaji bora mbele ya wafungaji. Lakini pia anasema safu ya ushambuliaji inakuwa na wachezaji watatu, kwa maana anatumia formation ya 4-3-3. Safu ya mwisho inakuwa na Maxi Mpia Nzengeli kutoka Young Africans, Waziri Junior Shentembo kutoka KMC akiwa amefunga magoli 12 msimu huu na Kipre Junior kutoka Azam FC akiwa ndiye top scorer kwenye assist, akiwa ndiye top assist wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC msimu wa 2023-2024 akimaliza na assist 9 akiwa na Azam FC. Je, hiki ni kikosi cha Hans Rafael kama kilivyo: Ley Matampi, Yao Kouassi Attohoula, Pascal Msindo, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Viungo Aucho, Feitoto, Aziz Ki, Maxi Waziri Junior na Kipre Junior. Tupangie wewe kikosi chako chini ya comment section hapo, tuambie unapaswa kuwa na kikosi gani au nani anapaswa kuingia kwenye kikosi bora cha msimu huu wa 2023-2024. Weka ushabiki pembeni, panga kikosi kwa kulingana na ubora wa mchezaji na uwezo ambao ameuonesha msimu mzima.